Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusonga mbele kwa kukisoma kitabu chetu cha Waamuzi, ambapo leo tutaingia sura ya 9 na sura ya 10. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena ambao umetuunganisha watoto wako kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Mungu, uwepo wako uko na sisi, upendo wako upo na sisi, na hekima yako iko pamoja nasi. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie, ili Bwana tuweze kusoma neno lako na tupate kulielewa katika hekima na nguvu zako Roho Mtakatifu. Tunaomba ye Bwana maarifa yako yatufunike, upendo wako pamoja na nguvu zako, ili sote tuendelee kujengwa na kufanywa imara katika neno lako la uzima. Tunakaribisha uwepo wako tusimamie na neema yako itusimamie. Mungu tusiongoze sasa, ili kila mmoja anaposoma neno hili apate kuelewa, apate kuimarika katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, tunaendelea kusoma kitabu cha Waamuzi, ambapo tunaendelea mbele kwa kusoma sura ya 9 na ile sura ya 10. Ambapo katika sura ya 9 ya kitabu cha Waamuzi tutapata nafasi ya kuangalia ufalme wa Abimeleki. Pia tutaangalia hadithi ya Yotham. Tutaangalia juu ya wana wa Shekemu wanamwasi Abimeleki. Naam. Lakini pia tutaangalia juu ya maangamizi ya Shekemu na kutwaliwa kwa buruji ya Shekemu. Pia tutaangalia kifo cha Abimeleki. Katika ile sura ya 10 ya kitabu hichi cha Waamuzi tutapata nafasi ya kuangalia juu ya Tola, tutaangalia juu ya Yairi, tutaangalia juu ya Yefta. Hawa ni moja ya waamuzi. Karibuni sana wapendwa, tuweze kuungana sasa na ndugu zetu wa Wedi Project, tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 9. Abimeleki mwana wa Yerubaali akaenda Shekemu kwa ndugu za mama yake, akanena nao na wote waliokuwa wa nyumba ya baba ya mama yake. Akasema, haya, neneni tafadhali masikioni mwa waume wote wa Shekemu, mkaulize, je, ni lipi lililo jema kwenu, kwamba hao wana wa Yerubaali wote ambao ni watu 70 watawale juu yenu, au kwamba mtu mmoja atawale juu yenu? Tena kumbukeni ya kwamba mimi ni mfupa na nyama yenu. Hao ndugu za mama yake wakanena habari zake masikioni mwa hao watu wote wa Shekemu maneno hayo yote, na mioyo yao ikaelekea kumwandama Abimeleki, kwa kuwa alisema, huyu ni ndugu yetu. Wakampa vipande vya fedha 70 vilivyotoka katika nyumba ya Baal-Berithi. Na kwa fedha hizo Abimeleki akaajiri watu wapuuzi mabaradhuli wafuatane naye. Kisha akaenda nyumbani kwa babaye huko Ofra, akawaua nduguze hao wana wa Yerubaali watu 70, akawaua juu ya jiwe moja. Lakini Yothamu mwana mdogo wa Yerubaali alisalia, kwa maana alijificha. Kisha hao watu wote wa Shekemu wakakusanyika pamoja na jamaa yote ya Milo, wakaenda na kumtawaza Abimeleki awe mfalme karibu na huo mgandi ulio karibu na ngome iliyo katika Shekemu. Kisha walipomwambia huyo Yothamu, yeye akaenda akasimama juu ya kilele cha kilima cha Gerizimu, akapaza sauti yake, akapiga kelele na kuambia, nisikieni mimi, enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikia ninyi. Siku moja miti ilitoka ili kuutia mti mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ukauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri, niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha mti ukauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu, Ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti, kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njooni mtumaini kivuli changu; na kwamba sivyo, na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Basi sasa, ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa mmemtendea mema Yerubaali na nyumba yake, na kumtendea kama ilivyostahili mikono yake, kwa maana baba yangu aliwatetea ninyi na kuhatarisha uhai wake na kuwaokoa na mikono ya Midiani, nanyi mmeinuka juu ya nyumba ya baba yangu hivi leo, nanyi mmewaua wanawe watu 70 juu ya jiwe moja, nanyi mmemtawaza Abimeleki mwana wa kijakazi chake awe mfalme juu ya watu wa Shekemu, kwa sababu yeye ni ndugu yenu. Basi ikiwa mmemtendea kwa uaminifu na uelekevu Yerubaali na nyumba yake hivi leo, basi furahini ninyi katika huyo Abimeleki, yeye naye na afurahi kwenu ninyi. Lakini kwamba sivyo hivyo, basi moto na utoke katika Abimeleki na kuwateketeza watu wa Shekemu na jamaa ya Milo. Kisha moto na utoke katika hao watu wa Shekemu na katika jamaa ya Milo na kumteketeza Abimeleki. Kisha Yothamu akaenda zake na kukimbia, akaenda Beeri kwa kumwogopa Abimeleki nduguye. Basi Abimeleki alitawala juu ya Israeli muda wa miaka 3. Kisha Mungu akapeleka roho mbaya kati ya Abimeleki na watu wa Shekemu. Na watu wa Shekemu wakamtendea Abimeleki kwa udanganyifu, ili kwamba huo udhalimu waliotendewa hao wana 70 wa Yerubaali uje tena, kwamba damu yao iandikwe juu ya Abimeleki ndugu yao aliyewaua, na juu ya watu wa Shekemu waliomtia nguvu mikono yake, ili awaue hao nduguze. Basi watu wa Shekemu wakaweka watu kumvizia juu ya vilele vya milima, ambao waliwanyang'anya vitu vyao watu wote waliopita njia hiyo karibu nao. Naye Abimeleki aliambiwa. Kisha Gaali mwana wa Ebedi akaenda pamoja na nduguze, wakavuka na kufika Shekemu. Na watu wa Shekemu wakamtumaini yeye. Nao wakatoka kwenda mashambani, wakavuna mashamba yao ya mizabibu na kuzishindika hizo zabibu na kufanya sikukuu. Kisha wakaingia nyumbani mwa Mungu wao, wakala na kunywa na kumlaani huyo Abimeleki. Naye Gaali mwana wa Ebedi akasema, Abimeleki ni nani na Shekemu ni nani hata tumtumikie yeye? Yeye je, si mwana wa Yerubaali? Na Zebuli si akida wake? Haya, ninyi watumikieni hao watu wa Hamori babaye Shekemu, lakini sisi, je, tumtumikie kwa sababu gani? Laiti watu hawa wangekuwa chini ya mkono wangu! Hapo basi mimi ningemwondoa huyo Abimeleki. Kisha akamwambia Abimeleki, haya, ongeza askari zako utoke nje. Basi hapo Zebuli aliyekuwa liwali wa mji alipoyasikia hayo maneno ya Gaali mwana wa Ebedi, hasira zake zikamwaka. Naye akatuma wajumbe waende kwa Abimeleki kwa siri, akasema, tazama, Gaali mwana wa Ebedi na ndugu zake wamekuja Shekemu, na tazama, waufitinisha mji huu kinyume chako. Basi sasa inuka wewe usiku, wewe na watu walio pamoja nawe, mvizie mashambani. Kisha itakuwa asubuhi, mara litakapokucha jua, wewe utaamka asubuhi na mapema na kuushambulia mji huo. Tena angalia, hapo yeye na wale watu walio pamoja naye watakapokutokea nje kupigana nawe, ndipo utapata kuwatenda kama utakavyopata nafasi. Basi Abimeleki akainuka na watu wote waliokuwa pamoja naye usiku, nao wakauvizia Shekemu kwa vikosi vinne. Huyo Gaali mwana wa Ebedi akatoka nje, akasimama penye maingilio ya lango la mji. Naye Abimeleki na hao watu waliokuwa pamoja naye wakainuka kutoka mahali pale walipokuwa wanavizia. Basi Gaali alipowaona hao watu, akamwambia Zebuli, tazama, watu washuka kutoka katika vilele vya milima. Zebuli akamwambia, Ni kivuli cha milima unachokiona kama ndio watu. Kisha Gaali akasema mara ya pili, akanena, Angalia, watu washuka katikati ya nchi, na kikosi kimoja kinakuja kwa njia ya mwaloni wa Meonenimu. Ndipo Zebuli akamwambia, Je, kinywa chako sasa kiwapi, hata ukasema, huyo Abimeleki ni nani, hata inatupasa kumtumikia yeye? Je, hawa sio watu hao uliowadharau wewe? Haya, toka nje sasa tafadhali, upigane nao. Basi Gaali akatoka nje mbele ya watu wa Shekemu, akapigana na Abimeleki. Lakini Abimeleki akamkimbiza, naye akakimbia mbele yake, wengi wakaanguka waliojeruhiwa, hata kufikilia maingilio ya hilo lango. Abimeleki akakaa Aruma, naye Zebuli akawatoa Gaali na ndugu zake wasikae katika Shekemu. Ikawa siku ya pili yake watu wakatoka waende mashambani, naye Abimeleki aliambiwa. Naye akawatoa watu wake na kuwagawanya wawe vikosi vitatu, nao wakavizia mashambani. Naye akaangalia, na tazama, watu walikuwa watoka humo mjini. Basi akainuka na kupigana nao, akawapiga. Abimeleki na vile vikosi vilivyokuwa pamoja naye wakafuliza kwenda mbele, wakasimama penye maingilio ya lango la mji, na vile vikosi viwili vikawarukia hao wote waliokuwa mashambani na kuwapiga. Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa, akautoa mji, akawaua watu waliokuwamo ndani yake. Kisha akaupomosha mji na kuutia chumvi. Kisha watu wote waliokaa katika ile buruji ya Shekemu waliposikia habari hiyo, wakaingia ndani ya ngome ya nyumba ya El-Berithi. Abimeleki aliambiwa ya kuwa watu hao wote wa buruji ya Shekemu wamekutana pamoja. Basi Abimeleki akakwea kwenda kilima cha Salmoni, yeye na wote waliokuwa pamoja naye. Naye Abimeleki akashika shoka mkononi mwake, akakata tawi moja katika mti, akalishika na kujitweka fuzini mwake. Akawaambia hao watu waliokuwa pamoja naye, haya mlioniona mimi kufanya, fanyeni upesi vivyo kama nilivyofanya mimi. Basi hao watu wote vivyo wakakata kila mtu tawi lake, wakamwandama Abimeleki, wakayaweka hayo matawi pale ngomeni na kuiteketeza moto hiyo ngome juu yao. Basi hivyo watu wote wa hiyo buruji ya Shekemu wakafa, walipata kama watu 1,000, waume kwa wake. Ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi, akapanga kinyume cha Thebesi na kuutwaa. Lakini ndani ya huo mji palikuwa na buruji yenye nguvu, na watu wote waume na wake wakakimbilia huko, na watu wote wa mji nao wakajifungia ndani, wakapanda paa la buruji. Abimeleki akaiendea hiyo buruji na kupigana nayo, naye akaukaribia mlango wa buruji ili auteketeze kwa moto. Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake. Ndipo akamwita kwa haraka huyo kijana aliyekuwa anamchukulia silaha zake na kumwambia, futa upanga wako uniue, ili watu wasiseme juu yangu, aliuawa na mwanamke. Basi huyo kijana wake akamchoma upanga, naye akafa. Basi hapo watu wa Israeli walipoona ya kuwa Abimeleki amekufa, wakaondoka wakaenda kila mtu mahali pake. Basi hivyo Mungu akalipiza kisasi juu ya uovu wa Abimeleki aliyomtenda baba yake katika kuwaua hao nduguze watu 70. Uovu wote wa watu wa Shekemu Mungu alilipiza juu ya vichwa vyao, na hiyo laana ya Yothamu mwana wa Yerubaali ikawajilia juu yao. Mlango wa 10. Baada yake Abimeleki akainuka Tola mwana wa Pua mwana wa Dodo mtu wa Isakari kuwaokoa Israeli. Naye alikuwa akikaa Shamiri katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Huyo akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 23, akafa akazikwa huko Shamiri. Baada yake huyo akainuka Yairi Mgileadi, naye akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 22. Huyo alikuwa na wana 30 waliokuwa wakipanda wanapunda 30, nao walikuwa na miji 30 ambayo inaitwa Hawoth Yairi hata hivi leo, nayo iko katika nchi ya Gileadi. Yairi akafa, akazikwa huko Kamoni. Kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti. Nao wakamwacha Bwana, wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni. Nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli mwaka huo. Waliwaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili ya Yordani katika nchi ya Waamori iliyoko huko Gileadi muda wa miaka 18. Wana wa Amoni nao wakavuka Yordani ili wapigane na Yuda na kupigana na Benyamini na nyumba ya Efraimu. Basi hivyo Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana. Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakisema, sisi tumekufanyia dhambi, kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Mabaali. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, Je, sikuwaokoa ninyi na hao wa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti? Hao Wasidoni nao na Waamaleki na Wamaoni waliwaonea, nanyi mlinililia, nami nikawaokoa na mikono yao. Lakini mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine. Basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Haya, endeni mkaililie hiyo miungu mliyoichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu. Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi, utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema, lakini tuokoe, twakusihi, siku hii ya leo. Siku hii ya leo, haya tu. Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana. Na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli. Wakati huo wana wa Amoni walikutana pamoja, wakapanga marago huko Gileadi. Wana wa Israeli nao wakajikusanya, wakapanga marago Mispa. Na hao watu wakuu wa Gileadi wakaambiana wao kwa wao, Je, ni mtu yupi atakayeanza kupigana na wana wa Amoni? Yeye atakuwa ni kichwa juu ya wenyeji wote wa Gileadi.